Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Kitu ambayo mimi nataka kusema ni hii. Sisi tumemuona Murkomen akiwa pale OTC akivweka, akiambia polisi ati polisi wapige wananchi risasi, ati wananchi wakiwa maandamano, ati ukienda paka kwa police station kushtaki kitu upigwe risasi. Hii ni nchi gani? Yani saa hii ati sisi wananchi hatuna haki paka kwenda kuripoti shida yenye tuko nayo kwa sababu Murkomen alisema ukikaribia police station upigwe risasi. Yani ifai hata uende kuripoti. Ukifika hapo kwa police station hivi umiminwe risasi ukufe. Na mimi nilisema kati yetu na polisi kuna red line, au ni maadui. Sababu wakati Murkomen alikuwa anatoa hiyo statement, kuna kumbavu anasema yes sir, na anapiga tu saluti mzuri, yes sir. Takataka wewe. Uhuru Kenyatta aliwatoa kwa kambi akawaleta tuishi na nyinyi ili tulete urafiki, ili information yoyote ambayo kuna magaidi wanataka kuharibu nchi yetu, information ifikie polisi kwa haraka. Lakini Ruto hataki hivyo. Murkomen ametangaza vita kati yetu na polisi. Hakuna shida, na sisi tuko tayari kupigana na polisi. Hiyo nayo hatuwadanganyi na hatuwafichi. Kama ni vita, we are ready. Nyinyi hamufiki hata 100,000, 400,000 police officers. Nyinyi mnaweza pigana na 400 million, 458 million Kenyans. Na sisi tumeambia Murkomen zile nyumba saa hii polisi wote wachukuliwe warudishwe kwa kambi vile wakuwa naishi kitambo. Hatutaki kukuwa majirani yoyote na police officer. Hatutaki majirani na askari, na tumesema watoto wetu hawatacheza na polisi yoyote. Hakuna, hakuna. Mimi nasema hapa ukweli, watoto wetu kwa maploti mahali tunaishi tumeweka red line. Hawa watoto wakae huko, wetu wakae huku, ama wachukuliwe waende kwa kambi vile walikuwa wanaishi kitambo, sababu we cannot have an incompetent CS, an incompetent. Then we have a CS who is an incompetent, we have a president who is an incompetent. Hakuna kitu anajua. Na mimi nataka kukuambia rais, hilo amri ambayo ulitoa ati sisi tuuawe, rais hautatoboa, sababu hata pia wewe utakimbia. Si siri. Na usione ati wewe ni rais hapo, unaona ati wewe ni mfalme. Hapana. We only respect you as the president of this country, but we don't fear you. Get that information in your head. We don't fear you. If we decide today hii Kenya ichafuke, wewe unafikiria utakaa hapo? After maandamano wananchi ya tarehe 25, William Ruto amemove with speed kubadilisha military. Kubadilisha military. Nimeona amepeana ngazi za juu zote Wakalenjin wake. Ana prepare vile atatuslaughter 2027. Rais, wacha nikwambie, weka paka ndugu yako. Hata unaweza toa huyo general ambaye anasimamia mkuu wa majeshi, uweke ndugu yako akuwe mkuu wa majeshi. Rais, wacha nikwambie, bado tutakupeleka nyumbani. Na kuna, and I want to tell the military for free. I want to tell our Kenya Defense Forces, we love you. We respect you. Sawa, as the military of this country, we know a lot that you have been protecting this country. Sawa. But remember, don't allow President Ruto to use you the way he wants, to accomplish his own interests. This country is for all of us. But if Ruto is going to take military hostage so that he can use it 2027, I want to tell the military for free. The entire universe, the entire world, they depend on military to protect the citizens. If things go bad, we Kenyans, we have faith in our military. So we will run to our military. But if William Ruto is going to take that advantage and use you, get this information. We are not going to allow it. Na si ati tunawaogopa, ni heshima tunawapeanga. So mimi rais, unaweza fanya chochote, ubadilishe hiyo military yote, uweke ndugu zako juu. Ukimaliza 2027 tukipiga kura, enda nyumbani polepole pole. Sababu rais, sisi wacha tukuambie, na ndugu yako mkubwa, si wewe peke yako. Juu najua mwenye anakupea advice ni ndugu yako mkubwa. Mwenye anakupea advice ni ndugu yako mkubwa Raila Odinga. Huyo ndiye anakupea advice. Huyo si ndio deputy president anakupea advice? Ati wewe kimbia sasa, badilisha military, weka mandugu za weka wote. Hata chukua ndugu ya ndugu ya ndugu ya hata ya ndugu ya Mama Rachel, weka yeye akuwe mkuu wa majeshi. Lakini I want to tell you, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga, it will not be business as usual. Kwanza huyo mzee tumeshamtoa pumzi. Sasa hata akiita maandamano hakuna, hatutatokea. Ata achieve ile interest yake ya bofu la kulange, sisi tuumia, hakuna raundi, hakuna, atakula hewa, atakula hewa. Siendi ana advise Ruto ati Ruto sasa ali advise Ruto ati Ruto aambie Murkomen, Murkomen akuje kututangazia ati shoot to kill. Mimi nakwambia hawa mandugu wawili Raila Odinga na William Ruto mtaenda nyumbani, mimi nawaambia, na hatutatishwa, hatutawekwa chini ati sababu ya wewe Mheshimiwa Rais. And I want to tell to the police officer, because I have my friends who are the police officer in this country. Eh? I told them, I have drawn line between me and you. We are the enemies. Tulikuwa marafiki, tunakula pamoja, lakini nyinyi mmeambiwa mchukue bunduki mtuue. So kwa nini niendelee kuwa na rafiki na polisi? Hapana. Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka foundation mzuri kati ya polisi na sisi. Mwai Kibaki alikuwa ameweka foundation mzuri kati ya polisi na sisi. We interact. Tunacheka. If I have a problem, I share with my colleague because he's my friend. Kama niko nimeona majangili mahali, naambia huyo rafiki yangu, hebu chunguza hiyo area mzuri, hiyo area siyo sawa, watu wayuko salama. Lakini Ruto na Murkomen wamesema hata kama tumeona majambazi mahali tusiambie polisi, sababu ukienda kwa police station upigwe risasi. Itawezekana? Hakuna information yetu tunaweza pea polisi sahi, sababu ukienda upeane information kwa polisi upigwe risasi na the same police officer whom you are giving information about gangs who are, kama wako mahali. So I want to call upon our fellow Kenyans that we must be united. Our unity is going to remove William Ruto to the seat. 2027, it will not be business as usual. Ruto is one term. Ruto will go home. Ruto and Raila Odinga will go home. I cannot spare that mzee. He has been eating in this country for the longest time. Lazima tufukuze na tufukuze Ruto. Hatuwawachi Raila Odinga, William Ruto. Hatuwawachi na tutawanyorosha 100%. Si uliingia hapo ukifikiria wewe ni Yesu Masia. Hapa si Uganda. Hapa ni Kenya. Hapa sio Tanzania. Huko ndio naweza fanyia kiburi. Hapa we know and we know how the constitution say. Watu ambao walifanya vitu zikaibiwa town ni serikali, na kitu ambayo Rigathi Gachagua alisema ni ukweli. After two media imefungwa hivi pap, goons wakatumwa kuvunja maduka za watu, na wale watu wanatuma goons wavunje maduka za watu kule town. Jamii yao haina shop hata moja kule town, haina, haina.
Aina jamii walikuwa wametarget tu mashop za watu wa Mount Kenya ili wachukue hiyo mzigo waekelee Gachagua. Ati Gachagua ndiye alimobilize. Kwani Gachagua anaweza mobilize mashop za watu wake ziibiwe? Kwani Gachagua ni mjinga kiasi gani? And I want to call upon the people of Mount Kenya. The only person is going to rescue is Rigathi Gachagua, nobody else. And he will stand with you to the core. Waliiba mashop wakavunja. After kumaliza sasa, wakafanya nini? Wakaanza kuongea sasa. Unakuta Junet parliament anaongea Rigathi Gachagua, kumbavu wewe Junet. Kwanza we Junet, rudi huko Ethiopia, wewe sio Mkenya. Wacha mdomo yako kila siku. Na wale watu wana insist maneno ya Rigathi Gachagua, angalia wote wenye wanalia Rigathi Gachagua ni kutoka Nyanza, kutoka Nyanza. Wote wanalia Rigathi Gachagua ni kutoka Nyanza. Rigathi Gachagua is a Bantu and he is our cousin. Mimi natoka from Mulembe Nation. We are cousins. Na tunakaribisha Rigathi Gachagua akuje kutafuta makazi ambao walipotea wakaenda kwa Nilotes, wale Nilotes wamewaletea umaskini. Mimi siwadanganyi. Kuja uturudishe kwa mlima Rigathi. Mkiwa na George Natembeya mmeshikana. Mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani? Na mimi hapo hivyo mtoto wetu mmoja akipewa CS of Interior, mimi ndio nitakuwa hapo kwa mlango. Ukikuja na kuuliza unaenda wapi? Naenda kuona mheshimiwa. Uko na appointment, niko hapo kwa mlango. Umaskini nimeweka kando. Hey, nayo ndio raha mimi niko nayo kama kijana. Hatutakubali kutishwa na Murkomen na rais. Hatutakubali. Msione ati Raila Odinga haongei, anaongea chini ya maji. Umuoni kwa media, lakini anapeana advice kwa Raila, kwa William Ruto. So huyo mzee lazima tumfukuze pia yeye. Hatutamwacha. So I want to call upon Murkomen achunge mdomo yake. Na asifikiria akisema ati waue watu, anafikiria ati kuna mtu anatisha, ati kuna mtu ataogopa. Tunaweza amua tukuje my friend, na ikue Kenya ikue kitu ingine mbaya sana. Chunga mdomo yako, chunga mdomo yako, chunga kabisa. Sisi si watu wa kutishwa. Wewe ukitaka kutisha watu, si uende Uganda. Ukitaka kutisha watu waingize baridi, enda Tanzania. Huko ndio watu wanaingizanga baridi sana. We can come my friend. Kwani mi najua automatically I will die. Hata Biblia inasema lazima ndarudi kwa mchanga. Lazima. So usifikirie ati hiyo ni kitu tunaogopa sana. Hapana. Ni vile tu Murkomen anaambia mapolisi, na polisi wenyewe hawaishi Runda, hawaishi Karen, hawaishi Kileleshwa, hawaishi Lavington, wote wanaishi Mukuru Kayaba, Mukuru kwa Njenga, wote wanaishi kwa vijiji. They are hopeless. These police officers are hopeless. They have nothing on the table. So mtu anataka kutumia polisi to achieve his own interest. Na ukishaua we polisi, wacha nikwambie, ukishaua mtu an innocent, Murkomen hatakuwa hapo, Murkomen atakunawa. Alafu Murkomen utachukuliwa uende ushtakiwe. Ukingoja Murkomen hata simu yako hatachukua. So I want to call upon our police officer, you shape up my friend. Sisi ni mandugu zenyu, sisi ni marafiki, lakini kama mnataka tuweke red line, tutaweka, na tukiweka hata nyinyi mtarudi kwa kambi nyinyi wote. Tutakubali kutishwa. So rais, nataka kuambia hivi, ulisema ni formula gani unafaa kutumia ndio uende nyumbani? Nikupee formula. So tulikuchagua ukaingia. Kuna kalamu na karatasi, rais, iko hapo kwa ofisi yako. Chukua hiyo kalamu na karatasi, resign. Hata usikuwe na shughuli, hiyo kalamu na karatasi wacha kwa hiyo ofisi, kwenda nyumbani. Kwani hiyo ni kazi ngumu? Rais, hiyo ni kazi ngumu? At which formula? At if William Ruto does not have a country, then you don't have a country. Unajipiga kifua, unafikiria wewe ni Mungu, wewe tunakuabudu. I want to tell President Ruto, we gave you a contract of 5 years.
We can terminate that contract anytime we want as Kenyans. We are the bosses. You are just an employee. So usitulete ufala na usitulete upuzi. We can fire you anytime we want. You can decide to kill some 300, 100,000, 100 people, okay? Only 100 people. Halafu unaenda. Sasa hiyo sio kitu kubwa kwetu. Tunaweza amua hata hiyo siku tungeamua kukuja huko, nafikiria ungetushinda wewe. Bwana, chunga. Hii Kenya ni yetu sisi wote, na kutaka kukutoa tutakutoa. So wewe umebaki na mwaka moja uende nyumbani. Hivyo ndio contract inasema. So we are going to terminate that contract 2027. So wait your contract, we are going to terminate, but we are going to use all means to make sure that you don't have peace. You don't have peace so that your contract inaisha mapema na haraka. Asanteni sana na Mungu awabariki.